Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea na kueleza masala baadhi yanayofungamana na saumu Ramadhan. Leo mwezi 15 tunaugawa katikati mwezi wa Ramadhani. Anasema bwana mkubwa Abdallah ibn Ba'alwi al-Haddad, anasema wal mahabbatu tabi'atu lil ma'rifa fakullama kana al-abdu a'rafu billahi kana ashaddu hubban lahu wa aktharu ibada. Anasema bwana mkubwa huyu, mwanadamu mapenzi yake, almahabbatu tabi'atun, mapenzi ni yenye kufuata, maelewa, limaarifatillah, kumjua Mwenyezi Mungu. Mapenzi yanafuata maarifa ya kumjua Mungu, na kila anapokuwa mja anamjua Mungu sana, maelewa, basi ujue mja yule anakuwa ni aktharu hubban lahu, ni mwingi wa kumpenda Mwenyezi Mungu, wa aktharu ibada, na anakuwa ni mwingi wa kufanya ibada. Sasa salafi swaleh, mabwana wakubwa waliotangulia, inasemekana kisa kimoja, umefika mwezi wa Ramadhani, siku kama leo mwezi 15 kama leo, muda wa dhuhuri hivi hivi, watu kadhaa msikitini wanakabiliana, wakutana kwa kukabiliana. Yule anayekuja alia, huwa anayemuona mwenzake naye alia, vilio vya kisawa sawa, mpaka wenyewe wakajishangaa, vipi? Kila mmoja amshangaa mwenzake, mwambia inama araka tabki ma yubkika, e bwana, ndugu yangu we, nimekuona walia, nini kinachokuliza? Yule bwana asema abiki bidhahabi Ramadhan, mimi nalia kwa kuondoka Ramadhani, Ramadhani yesha ndo nalia hivi, alia. Huyu mwingine naye alia, vipi na wewe, lipi kinakuliza? Asema nalizwa na umri wangu, sijui kama nitafika Ramadhani ijayo. Huyu wa pili asema nalizwa kwa kuwa sijui kama nitafika Ramadhani ijayo, Ramadhani hii yesha. Ewe mwenzangu, ndo kilichokuliza kwamba Ramadhani yesha, na mimi nalizwa kwamba je, Ramadhani ijayo nitaifika? Wanawazuoni wale mama wakubwa wale wakalizwa vilio viwili hivyo. Je, mimi na wewe Muislamu, leo mwezi 15, lipi linalotuliza? Au twaona sawa? Au twashangilia vesha adhabu yesha, wenyewe tutaanza kula sasa majiwali yetu na majindizi? Ndugu yangu Muislamu, ni vizuri kuwafundisha watoto wetu mambo haya, watoto wadogo kuwafundisha mambo haya, kuimpenda Mwenyezi Mungu, kuipenda dini yao, ili ipelekee kumjua Mwenyezi Mungu na ipelekee kuijua dini yao. Kwa sababu mtoto wako unapompeleka madarisi ukamfundisha kumjua Mungu, ukamfundisha kumpenda Mwenyezi Mungu, ndipo atakapomjua Mungu. Na akishamjua Mungu, automatically Mwenyezi Mungu atamjalia kumjua nini mzazi, nini mama, nini baba, umfanyie nini baba, umfanyie nini mama, nini uwanaume, nini uwanawake. Mtoto wako baada ya kumsomesha, kumfundisha dini. Lakini leo mwezi wa Ramadhani, hata mtoto wako kumvalisha kanzu ile swalatu magharibi akaenda msikitini, mpikie mtoto wako kaimati zako za nusu kilo tu, mwambie nenda msikitini, wape sadaka Waislamu pale adhana ikiadhiniwa, mwanangu, ndio Uislamu unavyotaka. Mtoto yule baadaye akikua, utajua atareact vipi, ataubeba vipi Uislamu. Ataona ni jambo ambalo nyumbani kwetu ilikuwa tumezoeshwa hivi, ndio tulivyoishi na wazazi wetu. Lakini mwanao mwezi mtukufu wa Ramadhani yuko boarding huko, akaa na walimu wa Kristo, pengine hafungi kamwe, ajililia kamwe, wala huna habari, maana atapata PhD, atapata kazi NCCF. Ndugu zangu Waislamu, tuwafundisheni watoto mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu awatie watoto wale hofu ya Mwenyezi Mungu na awajaze kumjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani yesha, wenzetu walilia, yule alia Ramadhani yenda zake, huyu alia mwakani nitafika. Takiwa tuwe na hofu namna hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah umati Muhammad, Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na vizazi vyetu, na atuongezie kumjua Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.